Hakuna kiumbe yoyote mwenye jeuri ya kunitisha au kunibabaisha, kunitoa kwenye msimamo wangu. Watu wenye akili timamu hawatishwi. Mimi nimevuka level ya kutishwa, ninafahamu. Ndio maana ninazungumza, kwa sababu kwanza nimevuka level ya kuhongwa, nimevuka level ya kutamani vyeo, nimevuka level ya tamaa za kipumbavu. Mimi nimekubali utu alionipa Mungu. Ninawajibika kwa taifa langu. Na mimi ninakataa. Kuna kauli ya kusema sijui napokea amri kutoka juu, amri kutoka juu. Mtu yoyote anayepokea amri kutoka juu bila kuzihoji ni mpumbavu. Nchi hii sio ufalme, ni nchi inaongozwa kwa sheria na katiba. Kwa sababu wewe ni rais, wewe kwa sababu ni waziri, au kwa sababu ni nani. Maamuzi mabovu yanapita, mtu anasema maagizo kutoka juu. Wewe huna kichwa, hujui instrument za wizara yako, hujui wajibu wako wa kikatiba. Can you not make a simple analysis? Hatuwezi kuwa taifa la kibwege kiasi hichi. Tuna mikataba mibovu inapita. Usisikilize tu mambo ya nia njema. Nchi haiongozwi kwa nia njema, nilishasema. Nchi inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Nia peleka kwenye mahusiano huko. Hakunaga nia njema kwenye kuendesha nchi. Kwa sababu ya hoja anatamani kuua watu. Watu wenye akili timamu hawaogopi kifo, kwa sababu immediately umezaliwa, immediately safari ya kufa inaanza. Tunachojali ni unakufa namna gani na kwa sababu gani. Nchi hii kuna watu wamejigeuza wao miungu watu. Wao na familia zao wanataka kugeuza Watanganyika kama ng'ombe wao zizini, watuswage kwenda machungani na kuturudisha muda wanaotaka. Nataka kuambia kama walifikiri sisi ni kondoo, tumeshageuka kuwa wanambuzi wa korofi na tumeshanyanyua mkia kama ngiri. Hakuna mahali watakapotufuga tena. Tunahitaji uwajibikaji. Wanajificha kwenye kichaka, mara waseme mapinduzi, si uhaini, mara waseme udini. Kote huko ni kukwepa kuwajibika. Wengi hatuwajibiki, tunafikiri sisi tuko hapa by default. Hatuko kwa default, tunaishi sasa kwa sababu Mungu amepanga mpango wenzetu waje kuishi miaka 400 ijayo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutumia rasilimali zetu kwa kuwajibika, kwa kuhakikisha tunalinda maslahi ya sasa na yajayo ya taifa letu.
Ni kipande cha video ambacho alikuwa amekiweka kwenye mtandao wake wa Instagram, anamzungumzia Boniface Mwabukusi akiwa anajaribu kufafanua kuhusiana na haki na kwa mujibu wa sheria kwa namna ambavyo anajua yeye, na kusema kwamba yeye binafsi bana ameshavuka level za kuhongwa na level za kutishwa, na ameweza kusema kwamba nchi hamna mtu yoyote wa kumtisha hata iweje. Anasema kwamba yeye anafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria na namna ambavyo katiba inamruhusu. Anasema kwamba hapokei kitu chochote ambacho kinajulikana kama amri kutoka juu ama maagizo kutoka juu, kwa kizungu inajulikana kama orders from above. Anasema kwamba mtu yote ambaye anakwenda kupokea amri kutoka juu basi atakuwa ni mpumbavu, au awe kwenye wizara ama kwenye kitengo chochote ama taasisi yote. Anasema kwamba ukishakuwa waziri na umeshapewa mamlaka, basi kuna sheria na kuna katiba ambayo inakuongoza. Kwa hivyo unafaa kujua instrument za kazi zako kiasi kwamba usikuwe unapokea tu amri kutoka juu wakati wewe unajua wajibu wako wa kuendeshea kazi yako. Amesema kwamba ametaja pia swala la uhaini na udini ambalo limetajwa sana kipindi hiki wakati Tanzania ipo kwenye misukosuko. Anasema kwamba ni njia fulani hivi ambayo viongozi walioko juu wanajaribu kuitumia ili kuweza kukwepa kuwajibishwa kwa matukio ambayo yalitokea. Sasa hii ni clip ambayo nimekutana nayo kwenye Instagram ya Mwabukusi akiwa ameiweka na pia kuandika na hashtag ya pinga utekaji na pinga mauaji. Anasema kwamba yeye binafsi haogopi chochote, na anasema kwamba Mtanganyika yeyote, alikuwa ame caption pale chini kusema kwamba Mtanganyika yeyote anakuwa na misimamo, na anasema kwamba yeye atabaki kuwa Mtanganyika milele na hatotikisika. Sijui na maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Mwabukusi ama amekisema Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa LSK, lakini pia TLC, samahani, nazungumzia Tanganyika Law Society. Lakini hii ni clip ambayo alikuwa ameiweka kwenye Instagram ya kwake na kuhashtag na ama na kusindikiza na caption ambayo alisema kwamba Mtanganyika halisi hatishiki. Sijui unanielewa vizuri. Sasa naomba unipe maoni yako kwa hiki ambacho umetoka kusikia kutoka kwa advocate wakili Boniface Mwabukusi. Uwanja comment ndio huo unakuhusu.